Mkeka uchani, auchani, pari maji, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani isoumiza, kubeti swajira, beti kistaarabu.
Safi kabisa.
Bwana, mchezo leo umeweza kushinda, lakini tunaona kama performance hivi kipindi cha pili kilikuwa kama mnapumulia gesi. Unazungumzia vipi mchezo leo?
Mchezo unazungumzia mzuri kabisa. Ila ni kweli kipindi cha pili mpira tumecheza chini ya kiwango kidogo, lakini uwezo kidogo ulionekana baada ya kutoka striker yetu mmoja anaitwa Ipe. Kidogo Yanga ikaruzuruzu nyuma, lakini sio mbaya, ili mradi pointi tatu tumezipata zaidi na magoli yetu mawili.
Maamuzi ya referee pamoja na linesman unazungumza vipi kiujumla?
Sasa hao tushazoea bwana, wanabeba wale kule, watashindwa kubeba wale. Hiyo kawaida tu. Hatuwezi kuzungumza tumzungumzeni, hao washazoea. Hao washazoea kufanya chochote wanalotaka wao, ila sisi tunachozungumza kwamba pointi tatu tumezipata muhimu kabisa.
Maneno Masabwilo umeyasikia kuelekea Jumamosi?
Tushamzoea yule maneno yake tu, yule kama Haji Manara tu. Kwanza mpira wake Haji Manara wa usiku tu. Yule ni sasa, yaani anazungumza anapotaka yeye. Sisi pointi tatu tutachukua kwake na magoli mimi nasemaje leo niwaambia magoli mawili. Siku ambaye ya Jumamosi nitampiga Ruvu Shooting City na magoli 4. Makianga anaongea na anabisha aje uwanja wa Taifa tujazane kwa wingi.
Lakini unakumbuka raundi ya kwanza alikufunga yule.
Na akanifunga si baada ya timu yenyewe ilikuwa bado iko vizuri, afu yule jamaa eleweki kabisa. Mfumo wake ovyo ovyo.
Nani? Jamaa gani huyo?
Coach yule vumbi la Kongo.
Kocha Vumbi la Kongo ndo nani huyo?
Mwenye Zahera.
Kwa sasa mko vizuri.
Zaidi wewe uone mfumo unaonekana, uone mfumo unavyoonekana. Yanga tutacheza pasi mzuri. Tuna relax tunavyotaka sisi, tunafanya chochote tunachotaka sisi.
Lakini amesema kuna mpapaso na noto. Hizo ndo formula mbili alizotumia yeye.
Mpapasa akampapasa huko na JKT wenzake, huko Yanga aje atampapasa nani? Ana uwezo wote kutupapasa sisi. Sisi Yanga tuko full ndonga, tutampiga sisi ya goli 4. Tunaongea na nakwambia na muhakikishe mashabiki wa Yanga mjazane uwanja tuujaze. Na nahakikisha 100%. Yaani Mwasabila nitampapasa Ruvu na najua pale kwao Ruvu, maana mimi nakaa Kibaha mwenda pole. Yeye anakaa Mlandizi kule. Hataishia pale Kibaha wala wapi, ataishia huku kuna nini Kibamba. Ataenda kulala chumba chochote, nyumba yote au gesi yote.